Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio niweze kukusogezea yale ambayo yamejiri. Mtazamaji, Rais William Samoei Arap Ruto pamoja na chama chake cha UDA wameweza kuwapiga marufuku wabunge pamoja na maseneta kutoka kwa chama cha UDA kutohudhuria kikao cha mazungumzo kwenye televisheni zote hapa nchini, mahala ambapo Secretary General wa chama cha ODM ambaye ni Bwana Edwin SIFUNA yupo. Na haya yanakuja baada ya Edwin SIFUNA, Secretary General wa chama cha ODM ambaye vile vile ni seneta wa kaunti ya Nairobi, kuweza kuwa embarrass wabunge kutoka muungano wa Kenya Kwanza, asua chama cha UDA, kipindi ambapo wanajadiliana kwenye mazungumzo ya mjadala kwenye kituo cha Citizen TV hapa nchini, mahala ambapo Edwin SIFUNA amekuwa akiibuka mshindi kwa sababu akona points ambazo anazungumzia kuhusiana na serikali hii. Hatua hii ya serikali ya Bwana Ruto kupitia kwa chama cha UDA kuweza kuwaban, kuwapiga marufuku wabunge pamoja na maseneta kutohudhuria kikao chochote kile ambacho Edwin SIFUNA yupo, eti kwa sababu aliweza kuwashinda ama anaonekana kwamba ananyoa serikali na kuweza kupea aibu serikali, kimeweza kuibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii. Barua ambayo iliweza kutoka chama cha UDA kupitia kwa Secretary General ambaye ni Edwin SIFUNA iliweza kusomeka hivi, nikiweza kukusomea kwa kiduchu. It has become increasingly clear that there is a media conspiracy in Kenya intended to paint the UDA party as a home of intellectual challenged people by pitting our members against Nairobi Senator Edwin SIFUNA during TV talks shows. Purveyors of this conspiracy have gone ahead to ambush UDA MPs and senators with complex questions meant to show that the cream of our party is unable to break down His Excellency President William Samoei Ruto's agenda to the people during the media appearances. To avoid further embarrassment episodes, the party is now pulling the plug on the appearance of its member alongside Senator SIFUNA in any show, regardless of the media house hosting it. By this communication, members and elected leaders of UDA are henceforth required to confirm with media houses if SIFUNA is part of any show they are invited to, and immediately decline the invitation if he is on board. This decision is occasioned by the desire of the party to project the ideologies of His Excellency Dr. William Ruto in a way that minimizes embarrassment and humiliation to the party and its leadership. In short, William Ruto na chama cha UDA wameweza kuwapiga marufuku wabunge pamoja na maseneta MCAs wasiweze kuelekea kwenye kikao cha mazungumzo kupitia kwa Citizen ama television yoyote hapa nchini iwapo Edwin SIFUNA ndiye wanaenda kuzungumza naye, kwa sababu Edwin SIFUNA ameweza kuonekana kwamba anawa challenge na kuweza kuwapea facts jinsi ambavyo serikali hii imeweza kuwatesa Wakenya. Na at the end of the day unakuta kwamba kwenye yale mazungumzo serikali inakuwa embarrassed, Edwin SIFUNA anaibuka mshindi kwa kuweza kufichua jinsi ambavyo serikali hii inazidi kumnyanyasa Mkenya wa kawaida. Wakenya kama hawa, viongozi kama hawa wameweza kushangazwa ni jinsi gani Bwana Cleophas Malala anapiga marufuku wabunge wasiweze kuhudhuria kwenye vikao vya mjadala. Mbunge kama ama viongozi kama hawa Cornelius Kirono akasema kwamba no UDA elected leader will be available to join Edwin SIFUNA on TV panel, on Citizen TV panel interview or any media house starting tomorrow.
They have decided to avoid further embarrassment. Boni Khalwale was the first to run away like Murifa, defending a failing regime in no easy task. Hao ni ndugu zetu wakale wanasema hivyo, sio mimi nimeweza kusema. Yaani wameweza kuamua wataki aibu, wamepiga marufuku wabunge wasiende kwenye mjadala mahala ambapo Edwin Sifuna yupo, kwani wabunge wale wanajaribu kutetea serikali ambayo imeweza kumnyanyasa Mkenya wa kawaida, wanapata kwamba wao ndio wanaachiwa aibu. Kuna huyu ambaye anaitwa Honorable Engineer Kipsang akaweza kusema hivi, Malala saw dust when he debated Sifuna. Now he wants our MPs to avoid him. The best thing he could have done is concede defeat, otherwise give him Babu Owino for another embarrassment. Unasikia? Malala aliweza kukua embarrassed kipindi ambapo Edwin Sifuna aliweza kumuita kwenye mazungumzo. Sasa hivi ameweza kuamua hataki aibu William Ruto aweze kufichuliwa jinsi ambavyo hajaweza kufanya kazi. Abuga Makori akaweza kumalizia hivi, Senator Edwin Sifuna should be banned from TV interviews. He comes very much prepared, or at least if he must debate, let them find informed legislators leaning towards government. Otherwise, this culture of inviting him to embarrass the government is unacceptable. Unasikia wanasema eti kwamba Malala, yani Edwin Sifuna ana embarrass serikali kwa kuweza kufichua ukweli jinsi ambavyo utawala huu umeweza kufeli kufanya kazi. Wanasema kwamba Edwin Sifuna should be banned, lakini hawajui kwamba everybody has the right of speech, has the right of speaking. Unanielewa? Sasa hivi wanataka Edwin Sifuna aweze kukua banned. By the way, kwa kiduchu tu, wacha nikukumbushe kile Edwin Sifuna ambacho aliweza kukifanya kwenye TV ya Citizen, mahali ambapo aliweza kufichua serikali mpaka wale wabunge ambao walikuwa wanajadiliana na yeye kutoka kwa chama cha UDA wakakuwa embarrassed, wakafia ndimi. Sikiliza.
By the way, Honorable Baya, you guys should be able to tell your party leaders the truth.
Yeah.
Because you see, I see this debate even in these matters of the AU. They're saying, oh, now Raila is gone. There will be no opposition for Ruto in 2022. Ruto's opponent, 2027. Ruto's opponent in 2027 are not in the leadership. They are in those people you lied to about creating jobs. They are the people in this middle class
Well, I think
Yeah.
that you have imposed all.
He's alone.
no,
Let me finish,
He's 2 against 1. Just let
Trevor, Trevor,
Kaguchia.
him finish.
Trevor.
Let me finish. You will speak.
He's one. It's 2 against 1. So let him finish.
You will speak. Those people you have levied SHIF, those people you have added VAT on fuel to, all those people that you want to pay housing levy, those are the biggest opponents of the Kenya Kwanza administration in 2027.
Yeah.
Any person, any Kenyan will beat Ruto. Because in 2027, these Kenyans who are talking to us are telling us they are not going to look for a clever mouth. They are not looking for the smartest politician. They are not looking for the one with the most money. They are looking for somebody with empathy that you can actually listen to the people. If the avocado farmers are telling you that our industry now, the one tree that I have, there is no justification for you to levy this tax on me, you should be able to listen to them. So when you see these proposals coming, it is not as if Ruto is deaf. He knows that the people are suffering. They have cried in his ear. He is just a person who has no empathy, and he doesn't care what you think. He will impose tax on bread. The milk one, I can assure you, Trevor, it is coming. The tax on oxygen is coming in the next few years. You will see.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Edwin Sifuna jinsi ambavyo anafichua mambo kiukweli. Kabla hatujaweza kusonga mbele, ni kueleze haya na mengine tena zaidi. Mbona serikali ya Bwana William Ruto imeamua kuwazuia wabunge wasije wakaelekea kwenye TV interviews mahala ambapo Edwin Sifuna yupo. Wacha nikukaribishe uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 waweze kupata ujumbe ambao umeweza kujiri. Vile vile tafadhali, tunaendelea na mchakato wa kuweza kumjangia Mama Monica tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba yake. Tafadhali naomba uweze kumsikiliza alafu tuende mbele. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahii nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica na nina imani kwamba umeweza kumuelewa kwamba yeye ni single mother, ni mgonjwa, umeweza kuona kanyumba ambako analala. Tafadhali jinyime tu 50, 100, 200, 500 tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica. As we speak sasa hivi kuna huyu Mkenya ambaye anaitwa Duncan Karuku Wahome kutoka upande wa Marekani ameweza kutusukumia mchango wake, and as we speak right now tuko 64,000 Kenyan shillings ambazo tumeweza kusanya. Tafadhali naomba muendelee kuchanga ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamuinulia Mama Monica kanyumba kake. Karibu tuweze kuendelea mbele na siasa. Unahisi ni kwa nini serikali ya Mheshimiwa Ruto kupitia kwa chama cha UDA wameweza kuamua kuwaban wabunge wote wasije wakaelekea mahala ambapo Edwin Sifuna yupo kwenye mjadala? Reason number one, jinsi ambavyo uliweza kusikia Edwin Sifuna anazungumza, there is what we call fake promises. Unajua wabunge hawa wamejaribu kutetea William Ruto kila wakati, kila mjadala, oh, sijui William Ruto aliweza kupata serikali ambayo imeweza kusambaratika, so give him 2 years from now aweze kuhakikisha kwamba anatimiza zile ahadi zake za kampeni, kama vile kuweza kupunguza unga, kama vile kuweza kupunguza gharama ya maisha, kama vile kuweza kuhakikisha kwamba kazi zinapatikana kuelekea kwa vijana. Hajaweza kutimiza. Hajaweza kutimiza miaka miwili baadaye. Sasa unakuta kwamba wabunge hawa wanatoka tu kutoka mahala ambapo wanatoka wanaelekea kwa televisheni unprepared. Wanadhani kwamba wanaenda kujadili na mtu hivi hivi. Kumbuka kwamba Edwin Sifuna kazi yake ni kuweza kupiga serikali msasa. So wameogopa, hawataki embarrassment nyingi tena zaidi, kwa sababu kitu cha kwanza, there is what we call fake promises. Hawajaweza kutimiza ahadi zote za kampeni. So wamegundua kwamba ni heri wabunge wote wasije wakaelekea kwenye mkutano wa interview mpaka siku ambayo watakuwa wameweza kutimiza zile ahadi za kampeni, na wakishatimiza wataweza kuamua kwamba iwapo Edwin Sifuna ataweza kupatana na hao ama ataweza kufanya nini, ataweza kulengwa vile vile. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya chama cha UDA kuweza kuona embarrassment na kuweza kuban wabunge wote wa UDA wasije wakahudhuria kikao naye Edwin Sifuna, it's because of Kenya Kwanza high punitive policies to Kenyans. Jinsi ambavyo uliweza kusikia Edwin Sifuna ana articulate, hakuna sheria yoyote kule bungeni ambayo wameweza kupitisha ya kuweza kumtetea Mkenya wa kawaida. You heard Edwin SIFUNA akieleza, aliweza kusema kwamba serikali hii imeweza kumwongezea Mkenya wa kawaida mzigo kwa kuweza kuleta affordable housing deductions ambayo wanawatoza Wakenya, wameweza kuleta Social Health Insurance Fund ambayo wanawatoza Wakenya, wameweza kuleta maisha cards, kuwaste pesa, wameweza kuleta vitu vingi ambavyo vinawanyanyasa Wakenya wa kawaida. Wameweza kuleta what we call inaitwaje? VAT wameweza kuongeza. VAT hii imeweza kufanya Wakenya wengi kubaki jobless. Hiyo ndio reason number 2 ambayo imeweza kufanya chama cha UDA kuweza kuban wabunge wake wasije wakapatana kwenye mazungumzo na Edwin SIFUNA mahala popote. Reason number 3 is the high rate of unemployment in this country. Vijana wengi walikuwa na hopes kwamba William Ruto atakapoingia mamlakani atakuja kuleta solution ya kuweza kuhakikisha kwamba kazi zinapatikana, waweze kufanya, waweke pesa mfukoni, wasaidie jamii zao. Sasa hivi kazi ambazo vijana wanaambiwa kama uko na degree, kama uko na PhD, kama uko na masters, weka masters yao kando, uende ufanye nini? Mjengo. Huku watoto wa viongozi kama William Ruto, Charlene Ruto wakipewa ambassadorial seats kama ambassador wa damu, lakini watoto wa maskini wanaambiwa mjengo iko. Wengine walisomea udokta, wengine walisomea ualimu, wengine walisomea accountancy, wanaambiwa kwamba weka chini mwende mfanye mjengo. Hicho ndicho kitu kingine ambacho kimeweza kufanya Bwana Cleophas Malala kuweza kuwapiga marufuku wabunge wote wa chama cha UDA na maseneta kutofika kwenye majadiliano naye Edwin SIFUNA. Mwisho, sababu ya mwisho, it's because of bad economy. Kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kuwapromise Wakenya kwamba ataweza kuwachukua heaven. As we speak now, ameweza kuwachukua hell. Tumeweza kuelewana? Akawapromise kwamba sitaweza kukopa, nitakuwa na watoza tax ili tuweze kupata tax ya kuweza kufanya nini? Ya kuweza tuweze kupata pesa za kuweza kufanyia maendeleo. But as we speak, mikopo ni ile ambayo ameweza kujaza, madeni ni yale ambayo anazidi kukopa. Bad economy. There is no way you can want to improve the economy kipindi ambapo unaongezea Wakenya tax na wale Wakenya ambao unaongezea tax hawana kazi. Gharama ya maisha iko juu, bidhaa ziko juu, Wakenya hawana kazi, wengine wanalala njaa. So to avoid much and more embarrassment, William Ruto na chama cha UDA wameweza kuwaban wabunge wa chama cha UDA wasije wakahudhuria kwenye kikao cha mazungumzo naye Edwin SIFUNA, kutokana na haya ambayo nimeweza kukueleza. What is your take? What is your take? Sina mengi, I think nimeweza kukueleza yale ambayo nilikuwa nayo. Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.